Don't forget to subscribe, to like, share and comment. SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Karibuni tena katika mada yetu nzuri kabisa ya malezi ya watoto wetu. Ni mwendelezo wa mada hii ikiwa ni sehemu ya pili baada ya kuwa tumeona sehemu ya kwanza ya malezi ya watoto. Bado tunaokuletea mada hii ni mimi Judith Minifi, Mrs. Mapesi, na mwenzangu ambaye ni
Esther Ongara, Mrs. Baruk Owino.
Asante. Basi tupate ombi tunapoenda kwanza somo letu la leo. Baba mwema, tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Tunakushukuru tena kwa kututunza na tunakushukuru tena kwa kututumia siku ya leo kunena machache kwa watu wako watakaosikia sauti hizi, watakaotazama kipindi hiki, ukapate kuwabariki na ukapate kuwapatia hekima na uweledi katika habari ya malezi ya watoto.
Amen.
Ikiwa kuna mtoto mahali fulani ambaye atasikia mafundisho haya, akapate kuyaweka katika moyo wake na yakawe ni mausia mema katika malezi yake pia. Asante kwa sababu uko pamoja nasi, ni katika jina lako mkombozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amina. Tunashukuru kwa ombi zuri ambalo tumepata kwa dada Judith. Basi tunaendelea na kipindi chetu. Kwa leo tutazungumzia upendo. Upendo tunajua katika Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Basi tutazungumzia namna ya kuwapenda watoto wetu na namna ya kuwalea. Tunapata mnyama mmoja na anaitwa nyani. Nyani ikiwa kuna hatari, anachukua mtoto wake anambeba vizuri. Alafu hatujui lugha zao, lakini anamwambia mtoto kaa vizuri kwa sababu kuna hatari, nakimbia. Anakimbia kwa mwendo wa kasi. Sasa ole wake mtoto adondoke. Akidondoka, kitu cha kwanza anachofanya, anaenda anakata fimbo. Akishakata fimbo, anamtandika, anamtandika, afu tena anambeba. Anaanza kukimbia. Je, dada Judith, ni njia ipi ambayo tunaweza tukatumia katika kuwalea watoto wetu?
Yes.
Karibu kwa mada hiyo.
Asante sana. Upendo ndio kila kitu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akastahimili kuishi ikiwa hapendwi. Na ndio maana hata wazazi wetu wa kwanza walipokosa katika ile bustani ya Eden walihitaji upendo. Maana unapokosa upendo unajiona kama vile yani uko kwenye shimo ambalo huwezi kuokolewa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa wazazi wetu wa kwanza. Lakini tunaona mwenye asili ya upendo, mwenye chimbuko la upendo, akaonesha upendo kwa wazazi wetu wa kwanza, na hatimaye tunaona ya kwamba maisha yao yanatunzwa tena.
Ndiyo.
Na kama jinsi ambavyo fungu lile ulilolikalili hapo ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Hapo ndipo palipo na nini? Na upendo. Kumbe pasipo upendo hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi katika dunia hii ya leo.
Ndiyo.
Ndivyo hivyo sasa ilivyo pia kwa watoto wetu. Kuna watoto ambao wamekosa upendo kutoka kwa wazazi wao. Kuna watoto ambao wamekosa upendo kutoka kwa walezi wao. Kuna watoto ambao wamekosa upendo kutoka kwa ndugu zao. Leo wapo watoto ambao tuna sasa hivi Kiswahili kinasema watoto wa mitaani. Lakini ni nini? Kwa nini kuwe na mtoto wa mtaani? Kwa nini aitwe mtoto wa mtaani? Je, huyu mtoto wa mtaani kuna mtaa huwa na wenyewe unazaa watoto? Utaona ya kwamba watoto hawa wametoka katika familia zao, wamekimbia katika familia ambazo walizaliwa kwazo kutokana na kukosa upendo. Yawezekana watoto hao wamefiwa na wazazi wao, na kwa sababu hiyo wanakosa upendo kutoka kwa walezi wao, kutoka kwa ndugu zao, na wanaamua ya kwamba waweze kukimbia. Kwa hiyo upendo ni kitu cha muhimu sana kwa watoto wetu.
Wazazi tukiwa na upendo, watoto wetu tutakuwa nao, tutaweza kuwaelekeza mambo yanayowastahili kuyatenda katika maisha yao. Pasipo upendo, ni hakika ya kwamba mtu yoyote ambaye humpendi, huwezi ukataka afahamu jambo jema, na wala hata pia huwezi ukataka afanikiwe, kwa sababu humpendi.
Kweli.
Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba amchukiaye ndugu yake tayari ameshafanya nini? Amekwisha kuwa muuaji.
Kabisa.
Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba hivi wewe umekuwa muuaji kwa namna gani? Yule mtu unayemchukia huyo ni kwamba umemuua, maana hutahitaji mafanikio kwake, hutahitaji afanikiwe katika jambo lolote. Ndivyo ilivyo pia kwa watoto. Watoto wanapokosa upendo wanajikuta ya kwamba ni watu wa kutangatanga na hawawezi wakapata malezi yaliyo sahihi kwa sababu hakuna nini? Hakuna upendo.
Hakuna upendo.
Kwa hiyo upendo ni kitu cha msingi sana kwa wazazi kuwaonesha watoto wao. Na mtoto pia anajifunza upendo kutoka kwa walezi, kutoka kwa wazazi na kutoka kwa jamii. Kwa hiyo si kwamba tu ni familia, lakini hata pia jamii anayoishi. Je, jamii hiyo ina upendo? Ikiwa wazazi hatutaweza kuishi kwa kuonesheana upendo, baba na mama, tukikosa upendo sisi kwa sisi, hata watoto wetu na wenyewe pia hawataona ya kwamba upendo ni kitu cha thamani katika maisha. Kwa hiyo jinsi tunavyopendana sisi baba na mama, tunavyopendana wanafamilia, hata na watoto wadogo walioko katika familia zetu wanajifunza upendo huo, na wao pia wanakuwa na uwezo wa kuwaonesha watu wengine upendo huo wanapokuwa wanacheza na watoto wenzao. Kwa hiyo upendo ni jambo la muhimu sana, ndio msingi wa kila kitu. Huwezi ukawa na heshima ikiwa hauna upendo. Huwezi ukasema ninamheshimu baba yangu ikiwa hauna upendo. Kwa hiyo upendo ni nguzo ya kila kitu.
Asante. Basi tunashukuru. Je, tabia tofauti na malezi tofauti tunaweza tukaiwekawekaje ili tabia hii ya upendo ipate kuonekana? Huyu kalelewa hivi, huyu ana malezi haya. Je, tunaweza tukawaunganishaje? Karibu dada Judith.
Asante. Hii nayo ni njia ya malezi, kwamba nakuta kuna tabia tofauti lakini malezi ni tofauti. Unaweza ukachanganyikiwa hapa kwamba tabia tofauti alafu malezi tofauti ni kitu gani hiki tena? Ni nini maana ya hii sentence? Naomba nikupe mfano. Watoto mara nyingi huwa ni waoga kwenye giza. Sasa kwa sababu watoto ni waoga kwenye giza, unakuta kwamba mtoto hawezi kustahimili kuwa kwenye giza. Au kama ni umeme umekatika, umtume mtoto kwamba nenda kaniletee kikombe kabatini, na wakati huo umeme umekatika, au kama ni taa haijawashwa, mtoto atakwambia tu kwamba ni giza. Sasa hapo ndipo pamekuwa na tabia tofauti, malezi nini tofauti.
Tofauti.
Sasa mzazi ambaye haelewi namna ya kumuhendo huyu mtoto ili ya kwamba amtoe katika hilo janga la kuogopa giza, aone ya kwamba giza, nipo mazingira ya nyumbani ni kitu cha nini cha kawaida. Mzazi atakachotumia ni matusi, atakachotumia ni ukali, na atakachotumia ni amri, nimesema nenda. Na kwa sababu hiyo mtoto haoni tena upendo, haoni tena kwamba hivi sasa mimi humu kwenye giza humu ninamoingia humu nitatoka salama kweli? Kwa hiyo mtoto hawezi akajenga ule ujasiri wa kuweza kuingia na kuweza kuleta kila ambacho ametumwa, maana tayari moyo wake unakuwa una wasiwasi. Kwa hiyo unakuta kwamba badala mzazi atumie namna ya kumweleza mtoto kwamba hapa tupo nyumbani, na kwa sababu ya giza hili chombo kinakaa pale, na kwa sababu tunamtumaini Mungu, wala hilo giza haliwezi kufanya nini? Haliwezi kukutisha. Hata hivyo uko salama, maana tuko wapi? Tuko nyumbani. Kwa hiyo mtoto taratibu atajenga uzoefu na kujiamini ya kwamba hata ninapokuwa na niko tu peke yangu hapa, humu ni ndani, hajaingia mtu yoyote humu ndani. Lakini hata wakati mwingine unakuta ni hofu. Mtoto ana hofu. Wengine wanaenda kuogelea, wanafika wenzake wanaogelea, ni ziwani, ni baharini, ni kwenye swimming pool, wenzake wanavua nguo, wanaogelea. Lakini yeye kuingia ndani ya maji Hawezi.
Hawezi.
Anaona kwamba nikikanyaga tu haya maji tayari mimi nimeisha. Kwa hiyo unakuta kwamba ni namna gani utamjengea mtoto ujasiri ya kwamba hapana, haya ni maji, mbona haya maji ndiyo unayokunywa, lakini hata hivyo waweza kuogelea hapa, ila utakapofika huku huku pana hatari. Kwa hiyo unakuta kwamba mzazi anabaki tu ya kwamba ona alivyo, hana ujasiri, ona alivyo, hawezi kujiamini kabisa. Kwa hiyo ina maneno makali yanayotoka yanamfanya mtoto ajione ya kwamba hivi kumbe mimi sina thamani chochote. Lakini kumbe mtoto huyu ambaye amejawa na hofu tu labda ya kuogelea anaweza kufanya vizuri katika mambo fulani. Kwa hiyo unapomdharau katika jambo moja, haya mengine nayo yanaanza kufanya nini? Yanaanza kushuka taratibu. Kwa hiyo tujitahidi kuwajengea watoto wetu uwezo wa kustahimili na kujiamini ya kwamba hata hivi ninaweza, kwa maana yupo Mungu ambaye amefanya nini? Ambaye ananilinda.
Amina. Tunashukuru sana kwa maelezo hayo. Basi kuna maelezo mengine yanayosema kujenga mazoea mazuri, yaani watoto kuiga tabia ya baba, tabia ya mama. Yawezekana mama hana upendo, yawezekana baba hana upendo. Mtoto anataka kumwelezea kitu, lakini anamfukuzia mbali, toka, nenda huko. Wamama kama si wepesi, muone nina kiburi kama babake. Hivi hapa unazungumziaje katika maneno ya wazazi yanayotoka kwenye vinywa vyetu? Je, tuongeeje kwa watoto wetu ili waweze kujenga mazoea mazuri? Karibu ndugu mzungumzaji.
Mazoea mazuri kama ambavyo tunasema wazazi au familia ndiyo msingi wa malezi kwa watoto. Ni kweli ya kwamba malezi mazuri ndio yanayoleteleza tabia njema katika jamii yote. Na bahati mbaya ni kwamba hakuna jamii ambayo inazaaga watoto. Yaani kwamba jamii, yani kwamba unaposema jamii wewe ukamaanisha eneo. Yaani hakuna uwezo ukakuta eti mtaa huu au hivi. Mitaa yote inaundwa na familia. Familia hii, familia ile, familia ile, familia ile, ndio tunasema hii ni jamii. Kwa hiyo kumbe kila mtu na kila mtoto ana familia ambayo anafanya nini? Anatokea.
Ndiyo.
Sasa katika hiyo familia anayotokea ni nini anachojifunza? Mama hajawahi kuwa mkweli hata siku moja. Baba hajawahi kusema ukweli hata siku moja. Kwa hiyo mtoto na yeye naye anaona, anajifunza.
Ni mwongo.
Umeona? Unaona kabisa mtoto ameona kabisa ya kwamba aliyevunja hichi kikombe labda ni baba alikuwa anakunywa maji ila kikamponyoka. Sasa mama, nani amevunja kikombe? Watakuwa ni hao hao watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba kutokuwa na kusema ukweli kunasababisha watoto nao kuiga mazoea hayo mabaya. Lakini ili mtoto aweze kutoka katika hayo mazoea mabaya, wazazi tunatakiwa kusema ukweli.
Ndiyo.
Lakini pia wazazi tunatakiwa kuonesha upendo. Lakini pia wazazi tunatakiwa kuoneshana heshima. Kwa hiyo vile tunavyoishi sisi kama wazazi ndivyo watoto wanavyofanya nini?
Ndiyo. Wanavyoishi.
Sikiliza nikwambie sasa. Ulishawahi kukuta mtoto anajipikilisha?
Ndiyo.
Wewe unafikiri kwamba alijuajuaje kwamba kuna kupika?
Anaona kwa mzazi wake.
Aha, basi ujue kwamba familia ndiyo mwalimu wa kwanza kwa watoto. Licha ya hayo kwamba kujenga mazoea mazuri, kuwafundisha watoto kusalimia. Usitarajie ya kwamba mtoto wako atakapofikisha miaka 10 ndio ataweza kusalimia watu. Ikiwa tangu akiwa na umri wa mwaka 0 hujamwambia salimia, asante, marahaba. Hivyo ndivyo mtoto anavyofundishwa. Na hata hivyo anavyokwenda hivyo anajua kwamba kuna kusalimia.
Anavyotakiwa. Sawa, zungumzia kidogo sifa na furaha kwa mtoto. Mtoto apewe sifa au asipewe? Zungumzia napo kidogo kwa sababu dakika zetu ni chache, alafu tutahitimisha.
Asante. Na kwa sababu watoto wanajifunza kwa kutazama na wanajifunza pia kwa kutenda, watoto tunatakiwa kuwafundisha kazi.
Ndiyo.
Sasa kama unamfundisha mtoto kazi, anapokuletea kijiko, amekusogezea mwiko, mama jikoni, lakini hata hivyo umemwaga maji hapo, kalete tambala, mtoto ameleta, sema asante.
Ndiyo. Sawa.
Lakini hata hivyo watoto wetu wanakuwa.
Sawa.
Mtoto ana miaka 7, ana miaka 8, anajifunza kupiga deki.
Haupo mama, lakini amerudi amesema mama, hapa mimi ndio nimepiga deki hapa.
Mm.
Na kwa sababu ya udogo wake wewe unaona kama vile amechafua. Maneno yanayo kutoka mdomoni, umeona sasa ulivyofanya hapa, mbona umechafua hivi? Unanipa kazi, unaniongezea kazi.
Oh,
Yule mtoto umemvunja moyo kabisa.
kabisa.
Usitarajie ya kwamba atakuja kufanya lile jambo tena. Kumbe pale ulitakiwa kumpatia sifa. Hongera, umefanya vizuri. Jitahidi.
Mhm.
Wewe ni mtoto mwema, utakuwa dada bora, utakuwa kijana wa kuigwa.
Ehe. Ehe.
Hayo ndio mtoto anayotakiwa kuambiwa. Unamkuta ni mtoto wa kijana, mtoto wa kiume amefungia kuku.
Eh.
Mnafuga kuku, amefika amefungia banda la kuku. Na wewe, ehe, nani amefunga banda la kuku? Ni mimi mama.
Eh.
Tena mtoto anakuja anakimbia, mama, nimefunga banda la kuku. Au baba, leo mimi ndio nimefunga banda la kuku.
Tena kwa furaha.
Unasema umefunga vizuri kweli wewe?
Mhm.
Sasa yani mpaka hapo unaona kabisa ya kwamba mtoto anafanya nini?
Mtoto anakata tamaa.
Mtoto anakata tamaa. Tujitahidi sana kuwapatia sifa watoto wanapokuwa wamefanya jambo fulani katika maisha yao ya utoto. Wanapokuwa wamefanya kazi, wape moyo ili ya kwamba waone ya kwamba kumbe kufanya kazi ni furaha, ni jambo la furaha, sio kuwakatisha tamaa. Na hatimaye ndio sasa utakuta kwamba kwa sababu mimi nikikoroga uji, mama anasema nitaungua. Aha, anasema nikikoroga uji nitaungua. Na matokeo yake ndio sasa tunapata vijana au mabinti ambao hawajui kupika. Binti, mimi nilishashuhudia binti hajui kupika uji. Yaani uji si unajua unachanganya unga na unachemka uji.
Eh. Eh, unaacha kwanza anachemka, maji yanachemka.
Lakini yeye aliyepua uji mbichi.
Je, ugali?
Hajui kwamba uji unaivaje.
Eh.
Sasa hayo yote ni pale ambapo watoto wanapokuwa wanatamani kufanya jambo na wanapokuwa wamefanya wanakosa kupewa sifa ya kuwainua watoto ili waweze kupata nguvu ya kuendelea. Sisi tunafanya nini?
Tunafuta.
Embu Mungu atusaidie katika habari ya malezi ya watoto.
Ndio. Mm.
Ni mada pana sana ambayo hata ukipewa siku 5 ngapi huwezi ukamaliza.
Ndio.
Maana mambo ya kuzungumza kuhusiana na malezi ya watoto ni mengi.
Sawa.
Zaidi sana wazazi tumuombe Mungu na tuwe ni watu wa kujibidisha sisi pia kumtafuta Mungu.
Ndio.
Mtoto na yeye atajibidisha katika kumtafuta Mungu.
Mungu.
Mzazi, chukua nafasi yako ili ya kwamba mtoto wako aweze kuenenda katika njia impasayo.
Amina. Basi tutahitimisha kwa ombi, tupate ombi ili tufunge kipindi chetu. Tutakuja kuendelea tena siku nyingine. Tuombe. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetupa nafasi kuzungumzia juu ya malezi kwa watoto wetu. Mungu, tunawaombea watoto wetu waweze kuwa na tabia njema, waweze kuwa na heshima kwa wakubwa, waweze kufanya vizuri, waweze kujua kupika. Bwana, hakika hayo yote Mungu wewe ndio unaweka kwa watoto wetu. Tunaomba tukiamini kwamba utatekeleza mambo tuliyokuomba, ni katika jina lake Yesu. Amina.
Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.